Kwa majina naitwa Mohamed Muya, chief coach katika Fountain Gate Sports Club. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumeweza kufika jana salama. Tunawashukuru watu wote Dodoma ambao wametusupport muda wote, lakini kikubwa zaidi tunamshukuru mkurugenzi Mr. Jafet Makao ambaye amewezesha timu kwa mambo yote mpaka kufikia hapa tulipofikia. Kwa ujumla napenda kuhakikishia watu wa Dodoma kwamba timu imeandaliwa vizuri. Maandalizi tuliyopata baada ya ile COVID-19, sisi tulikuwa na muda mrefu zaidi wa kutrain. Vijana wametrain vizuri, hata wale walikuwa na injuries wote wamepona, wamerecover vizuri, na leo asubuhi tulifanya mazoezi ya recover kuondoa uchovu. Vijana wameamka vizuri na wameperform mazoezi yao vizuri kwa kweli, kina maana kila mmoja ana utayari wa kucheza. Kwa kutokana na malezi wanaopata vijana wetu na huduma wanazopewa, pia proper training wanayopata, tumeweza kufanikiwa kuingia katika hii sita bora, na imani pia hata sasa hivi wamejituni kwa ajili ya kwenda kushinda fainali za hii sita bora ya daraja la pili ngazi ya taifa. Tunaziheshimu timu zote zilizofanikiwa kupita. Tunajua kwa sababu ya uwezo wao na ubora wao ndio maana wamefanikiwa kuwa hapa, na sisi ni moja katika timu bora, na kwa jinsi ambavyo vijana wana tayari, nadhani tutatoa matokeo mazuri. Naomba tu watu wa Dodoma tuombee sana Mwenyezi Mungu ili vijana wetu waweze kuepushwa na ajali za uwanjani na nje ya uwanja, lakini vijana wako vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, inshallah nategemea tutashinda. Kwa watu wa Ruangwa mimi sina wasiwasi kwa sababu tulikuja kucheza hapa na wale wanaitwa the Mites, ni timu inaitwa nini? Maji Maji Rangers. Tulicheza katika uwanja pale wa Majaliwa na tuliperform vizuri. Huwezi kuamini, ingawa sisi ni wageni, lakini tuliweza kupata hadhira kubwa sana. Unajua timu yetu inatokana na mzizi wa academy. Kwa hiyo the way ambavyo tuna play, quality yake ina entertain watu. So watu walikuwa entertained na wengi walitusupport, walitushangilia. Kwa hiyo na imani wale watu watakuwa ni mabalozi wazuri kuwafahamisha wenzao kwamba ile timu ilicheza vizuri, ambaye hakuiona sasa anaitwa aje aone. Tumeandaa burudani nzuri zaidi sababu wakati ulikuwa ni round ya kwanza, tumekwenda second round, tumerekebisha timu ina maboresho zaidi. Expectations ni kwamba watapata burudani kubwa sana. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Lukonge Saidi Rajabu, ni nahodha wa Fountain Gate FC. Sisi kama wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumeweza kufika salama, na maandalizi yetu sisi binafsi, navyokaa naongea na wenzangu, watu wote wanaonekana na morali hali ya juu na kujua nini ambacho kimetuleta huku. Kikubwa kabisa tunapeana spirit ya kuhakikisha tunatakiwa kupambana mwanzo wa mchezo, na maanisha hivyo ni kuanzia mchezo wetu wa kesho. Hatujapanga katika kupoteza mchezo, tumejipanga katika kujitoa kila mmoja wetu atakayepata nafasi kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Wapinzani na wafahamu ni timu ya Kitayosce kutoka Tabora pamoja na Usalama ya Manyara. Kiukweli mpaka timu imefuzu hatua ya sita bora, hakika ni timu bora, na ndio maana zimekuwa timu chache kwenye nyingi ambazo zilishiriki tangu mchakato umeanza. Tuna imani na wao wamejipanga kama tulivyojipanga sisi, lakini na sisi tumejipanga zaidi kuona jinsi gani tunaweza kufanya vizuri, kwa sababu kila timu imekuja kutafuta matokeo na nafasi hii haikupatikana tu. Kwa maana lazima tunamheshimu mpinzani wetu. Kwa yote ambayo tumepangwa naye kwenye timu hizo tatu, ambao ya tatu ni sisi, tunahakikisha kabisa tuko tayari kupambana na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kiukweli kabisa, kwanza ningependa kuwaambia kwamba sisi tumefika huku kwa lengo moja tu, kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri iweze kusonga mbele, kuhakikisha tunapanda daraja ya kwanza. Kwa namna moja au nyingine support yao wao inawezekana huku ni mbali kufika, ila ningependa kabisa support yao kupitia YouTube channel ya Bodi ya Ligi moja kwa moja waweze kutufuatilia, kwa sababu kama wameshindwa kufika, tuna imani kabisa wa kufuatilia wataona nini ambacho kimetuleta huku na nini tunataka kukifanya zaidi.